Mtazamaji, katika hatua hii ya awali kabisa ya kukusogezea zile moja baada ya nyingine ambazo zinakuja kutokea hapa Koteti, mahali ambapo unafanyika mkutano wa wanafunzi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania maarufu kama Easter Conference, ambapo kwa siku ya leo wanaripoti hapa, na hizi ni ripoti za wao kuweza kufika katika mazingira haya, ambapo siku ya kesho mkutano huu utakwenda kufunguliwa rasmi, na baada ya kufunguliwa basi kila kitu kitaenda kufanyika kwa utaratibu kama ambavyo imepangwa. Nikwambie tu hizi ni ripoti za moja kwa moja kutoka hapa mahali ambapo vijana wamekuja ama wanakuja kwa ajili ya kujifunza, lakini pia wana kiu ya kutaka kumjua Mungu. Mambo mengi yatafanyika hapa, zipo habari za vipaji kuonyesha uwezo wa kuimba, kuandika na kila kitu kitafanyika hapa. Lakini yote katika yote, sisi tunakuambia usibanduke katika chaneli yako, sababu mwisho wa siku kila kitu utakipata kutoka hapa. Mjue sana Mungu ili uweze kupata mema, na mwisho wa siku utakuwa na amani. Ndicho ambacho naweza kukuambia wewe, tulia hapo na nikutakie maandalizi mema pia kwa ajili ya Pasaka, kama ambavyo wanafunzi wamefika hapa nao tunawatakia maandalizi mema ya Pasaka. Kila la heri. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba utapata kuona kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Huu ni wakati ambao wanafunzi wanaendelea kusalia ama kuweza kujongea mahali hapa, ambapo kubwa kabisa ni kuweza kuona ile vibe ambalo wanalo, na wengi wamekwisha kufika. Lakini hii ni basi ambayo inashusha wanafunzi wakiwa na furaha nyingi, lakini mambo yakiwa yanaendelea mengi na makubwa kabisa. Tunapata fursa ya kuweza kuona kile ambacho kinaendelea hapa. Hapa ni wanafunzi, na mimi sio mwingi wa uchoyo, bali nitamaliza uchoyo na kuweza kuona wanafunzi hawa. Dada, habari ya kwako?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina unaitwa nani vile?
Naitwa Nelly Grant.
Unasoma wapi?
Nasoma Lwandai Advance
Advanced sasa ni form 5 6.
Form 5.
Kimekuleta nini hapa?
Hapa tumekuja kwa ajili ya kongamano la Easter Conference. Yes.
Nini hasa ambacho unatamani kujifunza kupitia kongamano la Easter Conference?
Natamani kujifunza neno la Mungu, kujua watu mbalimbali. Yes.
Okay, sawa, asante sana. Na huyo ni mwanafunzi kutoka Lwandai Sekondari ambaye ni advanced. Tupo na mtumishi wa Mungu, ni mchungaji Happiness hapa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya kwako?
Ni nzuri kabisa
Hongera kwa kuwaleta vijana kwa mabinti mahali hapa kwa ajili ya Easter Conference.
kwa kweli, namshukuru Mungu, tunayo furaha kuungana pamoja kwenye Easter Conference.
Ndio.
Ndiyo,
Sasa mchungaji, tumeona ujio wa wanafunzi ni mkubwa sana, lakini tunaelekea kujifunza mambo mengi ikiwepo wimbi kubwa la malalamiko ya mmomonyoko wa maadili ambalo linazidi kutake over kwenye jamii ambayo tunaishi.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Je, kupitia Easter Conference hii nini ambacho mtaenda kujitahidi kukifanya kwa ajili ya kuweza kuwapa vijana elimu juu ya kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni?
Ya, kwa kweli kupitia Easter Conference tunaamini kwanza yapo masomo watakaojifunza, lakini katika yale ambayo watakaojifunza tutajitahidi wayaweke katika vitendo, kuendeleza pale ambapo tunafanya kila wakati kuzungumza nao kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, lakini mambo yanayoendelea katika dunia kwa ujumla, hasa yanayowalenga vijana.
Aha, sawa, ni kuelekea Easter Conference ambayo inakwenda kuzinduliwa hapa Koteti siku ya kesho. Na yote katika yote, tungependa kujua mbali na ujio wa wanafunzi kwa wingi katika siku hii ya Easter Conference, je, mwitikio wao shuleni katika masuala mazima ya kiimani umekaje?
Kwa kweli kwa Lwandai tunamshukuru Mungu, mwitikio wao ni mkubwa, na kama unavyotuona tumekuja wengi kabisa, sio chini ya 50, ni zaidi ya 60. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hilo tu lenyewe linatuonyesha kwamba mwamko wa kiimani uko vizuri.
Sawa, zipo sehemu nyingine ambazo pia wanafanya shughuli kama hii, labda kutokana na jimbo ama diocese. Sasa wale ambao wanakutazama sasa hivi kupitia channel hii unawaambia nini?
Kwa kweli ninaomba wawe karibu na vijana sana, kwa sababu vijana sasa hivi zipo changamoto mbalimbali zinazowapitia, na wasipokaa karibu na walimu na walezi wao tunaweza tukapoteza kizazi hiki, maana kuna mambo mengi ambayo yanawagusa hasa vijana, ukizingatia haya masuala tunayo yaona kwa wakati huu yanayozungumzwa mitandaoni, yanayotembea kwa wazi, masuala ya ushoga. Ni lazima hawa vijana wapewe elimu ya kutosha ili waweze kujielewa.
Sawa, mbali na kujitoa kwako kuweza kuja na wanafunzi hapa, labda ni umbali gani ambao mmetembea kutoka Mlalo hadi kufika hapa?
Ya, siwezi kusema kwa sana ni umbali gani, lakini tumetumia masaa 2.
Asante sana mchungaji, na ubarikiwe mno.
Asante sana. Amina.
Sawa, tumepata fursa ya kumuona mpiga chombo, ni chombo fulani adhimu na adimu ambacho bila shaka wewe kwa upande wako unaweza ukawa unashangaa ni namna gani ambavyo kijana mdogo kama huyo anaweza kupuliza tarumbeta na ikatoa sauti nzuri, alafu watu wakaendelea kubarikiwa mno. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Clemens Kivulenge.
Naam.
Yes.
Wewe ni mwanafunzi ama ni mfanyakazi au vipi?
Mimi ni mwanafunzi nasoma kidato cha 5 pale Lwandai, shule ya sekondari Lwandai HGK.
Ndio.
Yes, mimi mwanafunzi.
Hii mali labda ungetupa siri ya kuweza kuimiliki na kuweza kuipiga vizuri. Siri ni nini?
Hii siri yake kwanza ni kipaji. Unakuwa kwamba muziki ni kipaji.
Ndio.
Jinsi ya kupiga tarumbeta, kwa historia fupi, mimi nimeanzia kupiga tarumbeta nikiwa na umri wa miaka 6.
Aha.
Nilianza kufundishwa nikiwa na umri wa miaka 6 na baba yangu Kivulenge katika sehemu kule nyumbani kwetu ni mitaa ya Fuizai huku juu Mlalo.
Na watu wa Fuizai mmeonekana mkiwa mnapatia sana tarumbeta, kupiga tarumbeta, watu wa Fuizai na watu wa Sakarani.
Yeah.
Labda ni nini siri ya watu wa Fuizai na Sakarani kuwa bora sana katika upigaji wa tarumbeta hapa nchini?
Hii mimi naweza kusema kwamba ni kama asili tu. Ni kipaji ambacho kilipandwa enzi hizo na wakoloni kwa mababu zetu, na ikawa ni generation inaendelea. Yaani inapandikizwa kila kizazi kila kizazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kitu ambacho kimeshikika sana pale Fuizai. Ni kama asili fulani hivi.
Mbali na kuweza kufika katika kongamano hili la Easter Conference hapa Koteti Magamba, umekuja kama mpiga chombo lakini pia kama mwanafunzi. Na mbali na hivyo pia, je, kipi ambacho unatamani kuweza kujifunza kupitia kongamano hili la Easter Conference?
Kutoka katika kongamano hili natamani sana kujifunza mambo mengi, hasa hasa ya mambo ya kimungu, hususan na kutokana na hilo, kutoka kuna masuala ya uimbaji hapa hapa.
Ndio.
Natamani pia niweze kujifunza masuala mengi ya uimbaji kutoka katika kwaya zitakazoimba nyingi, niweze kuchukua something ambayo itanisaidia katika maisha yangu, lakini pia niweze kutanua kipaji changu na niweze kufika mbali.
Okay. Naam, kama ambavyo nimekuambia hapo awali mtazamaji, kwamba tunasogeza hapa kile ambacho kinaenda kujili, na tumepata fursa ya kuweza kukutana na mwanafunzi mmoja ya wanafunzi ambao anadhihirisha moja kwa moja kwamba kweli wapo Magamba sehemu ambayo ina baridi huenda kuliko sehemu nyingine yoyote barani Afrika, lakini yote katika yote anadhihirisha na mavazi ambayo unamuona nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina nani?
Majina naitwa Victoria Elia Shauri, nimetoka shule ya Bangara na kama unavyotuona hapa niko na wanafunzi wenzangu, tumekuja hapa kufanya kitu fulani na kuonyesha jinsi tulivyo na kuona mazingira ya hapa.
Naam. Sawa, ni kutokea Bangala. Labda mtu angependa kujua Bangala inapatikana wapi?
Kwa hapa Bangala yetu inapatikana ukifika kule Lushoto kule kuna sehemu inaitwa Vuga, ndo utaweza kupata Bangala.
Okay. Sawa, labda mtazamaji angependa kujua kwamba unasoma kidato cha ngapi?
Kwa mimi nasoma kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Na ndoto zako ni kusoma sayansi ama arts?
Kama mnavyojua ukifika kidato cha tatu ndo utaweza kugundua masomo unayotaka kusoma. Kwa mimi hapa nasoma science.
Haya, unapenda shule ndio maana umeweza kwenda shule. Lakini kuna watoto ambao hawapendi shule. Unawaambia nini?
Kwa watoto ambao hawapendi shule, labda na shauri tu wapende shule. Shule inaweza ikakujengea na ukifika shule utakutana na wenzako mbalimbali, utaweza kujenga mawazo mazuri na utakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo unatakiwa upende shule ili uweze kujua future yako.
Kwa kumaliza, pamoja na mtazamaji, unamwambia nini yule mwanafunzi mwenzio ambaye ameambatana naye kutoka shule tofauti kuja kwenye Easter Conference hapa Magamba Koteti?
Kwa ambao wamekuja kuungana na sisi hapa Koteti, na nawaambia karibuni, kama sisi tulivyokaribia tumekaribishwa. Kwa hiyo na sisi tunawakaribisha, tuungane, tuwe wamoja kama mkoa mmoja wa Tanga.
Haya, asante sana na Mungu akubariki sana. Kila la heri. Asante. Mtazamaji, hapa ndipo ambapo wale wanafunzi uliokuwa ukiwaona wakisajiliwa kule nje watakuja kufikia hapa kwa ajili ya kuweza kukaa na kuendelea na shughuli nzima ya kufundishwa, lakini kuendelea kufanya vile ambavyo vimewaleta hapa. Kwa hiyo huu ni ukumbi mmoja ambao unaweza ukabeba crew nzima uliona kule nje, na si mwingine unaitwa Benjamin Mkapa Auditorium, mahali ambapo shughuli zote za Easter Conference zinaweza zikafanyika. Mimi nikwambie tu, hatuna la ziada zaidi ya kukuambia, baki na sisi kwa sababu hakuna kitu utamisi hata kimoja kupitia Easter Conference hii. Mungu akubariki mno.